Leo ufukara ambao katika taifa letu la Kenya, leo mnasikia hawa ambao tunashindana na wao wanasema ya kwamba ati mkishapiga kura mwezi wa 8 tarehe 9 ndio wanaenda kutengeneza uchumi, na ili hali wao ndio wamekalia serikali. Mnaona hawa watu ni matapeli. Leo nyinyi ndugu zangu wa Busia, kwa heshima kubwa, nyinyi mlipigia Raila Amolo Odinga kura 95%. Hapa Busia Jubilee walipata 5%. Ni kweli si kweli? Kura zenu ndo zilifanya Raila Odinga akaenda kwa hii handshake. Leo kwa hiyo handshake, mama zangu na baba zangu hapa Busia, ukienda hapa Kisumu, na sisemi watu wa Kisumu hawana haki ya kupata maendeleo, wana haki. Lakini hata kama wana haki, lazima hii maendeleo igawanywe kwa usawa. Leo ukienda hapa Kisumu wamejengewa pale port ya 4.3 billion. Ukienda hapa Kisumu wamejengewa ultra modern market ya 900 million ambayo inaitwa Uhuru Market. Ukienda hapa Kisumu leo wamejengewa Koru Dam ya 3.4 billion Kenya shillings iko hapo. Wamejengewa pale port ya 40 billion. Sisi hapa nyumbani, kiwanda yenu ya Mumias hapa inataka tu 5 billion peke yake. Tumeenda kuletewa muhindi ata revive kampuni. Tena muhindi mwenyewe imepatikana ni muhindi gushi, kampuni ndio ile haijakuwa revive. Muranga bana befu. Ndio kwa kwa heshima kubwa. Huyu Uhuru Kenyatta, rais huyu ambaye anatoka anaenda nyumbani mwezi wa 8, apende asipende, he will go home. Nataka kuambia hapa, ile Uhuru ameogopa, na ndio mnaona ameenda kutafuta kibaraka yake ya kuprotect yeye. Wakati hii 2018 amefukuza mimi na Mheshimiwa William Ruto katika serikali. Deni ya Kenya ilikuwa at 4.8 trillion. Leo vile tunaongea hapa, mama zangu, deni ya nchi ya Kenya imefika 11.2 trillion. Ati leo vile tunazungumza hapa, mliona Pandora Box, ati Rais Uhuru Kenyatta is among the 10 richest president in the world. Yaani hata President Obama ambaye ameserve America vipindi viwili, ati Uhuru Kenyatta ni tajiri kumshinda. Hiyo pesa imetoka wapi jameni? Si ni pesa yenu hapa? Na ndio mnaona ameogopa. Anajua sisi tukichukua serikali hii, Ruto akiwa hapo na Musalia na Wetangula, watamuuliza pesa ya Wakenya iko wapi. Na ndio mnaona ameenda kuchukua huyu mzee ati akuja muweke hapo a protect yeye. 2002 Raila Odinga ran for president. Ni kweli si kweli? Uhuru Kenyatta si alikataa? 2007 Raila Odinga alisimama kura. Uhuru Kenyatta si alikataa? 2013 mimi nikiwa na Ababu Namwamba tukasukuma hiyo gurudumu. Uhuru Kenyatta si alikataa? 2017 Uhuru Kenyatta si amekataa? Ati leo sasa Raila Odinga amefika miaka 78 ndio Uhuru Kenyatta anasema anataka Raila. Si hata nyinyi mnaona hii ni utapeli? Tunataka tuambie Uhuru Kenyatta kwa heshima kubwa, umefanyia Wakenya madhambi, na sisi tunakuambia, sisi tunamcha Mwenyezi Mungu. Na vile tunamcha Mwenyezi Mungu, tumesema kama utakuwa muungwana, sisi tukitengeneza serikali hii tutakusamea. Lakini ukiendelea na hiyo pumbavu tunaona ukiendelea nayo, na kuhakikishia Uhuru Kenyatta, we are forming this government and immediately we form this government, kuwa tayari kurudishia Wakenya pesa ambazo umewaibia. Naombe Mungu sana, aombe Mungu kwa sababu najua ni Mkatoliki. Musalia na Weta wasifanye makosa kunifanya mimi hata assistant minister wa internal security. Uhuru Kenyatta, nitaishi Gatundu, pesa ya Wakenya utarudisha hapa nyumbani bana. Na msitishwe ndugu zangu hapa nyumbani.